Tuko na Coy kutokea Cheka Tu akiwa na mgeni kutokea Kenya ambaye pia ni mchekeshaji na utakuwa umeshamuona mara kadhaa. Sasa rasmi amekuja kufanya show na hii anakuwa ni msanii wa pili kuletwa kutokea Kenya ambaye anafanya vichekesho baada ya kuletwa Eric Omondi. Mzee, karibu Tanzania.
Asante sana.
Coy, mambo vipi?
Freshi kama kawa bwana.
Naona Cheka Tu inaendelea.
Mimi nimeamua kuwa msafi, yaani nimeamua kuwa mtu msafi sina uchafu wote hapa nilipo. Mimi hapa mbinguni naingia vizuri.
Sawa, tutambulishie msanii wetu kwa Watanzania wamfahamu na show na mengineyo.
Bwana, kama Watanzania wanavyofahamu, stand up comedy Kenya ni kubwa na ni watu ambao tumekuwa tukiwatazamia sana kwa ajili ya kujifunza vitu vingi sana kwao, na bahati nzuri Churchill imekuwa ni platform ambayo ni ya karibu sana kwetu. Ni watu ambao wamewatengeneza wachekeshaji wengi sana Kenya. Kwa hiyo tunaipa respect yake kwa kusema kwamba walituangazia njia na sisi tumeona na sisi tumetoka, sasa tunafanya kile ambacho tunastahili kufanya kwa Tanzania. Na kwa Tanzania ukiongelea Cheka Tu, nadhani ni Cheka Tu tu ndio inayoweza kumleta mchekeshaji kutoka Churchill. Yaani mchekeshaji kutoka Churchill ni brand ambayo inawakilisha stand up comedy kiuhalisia. Kwa hiyo leo tumeamua kumleta one of the finest. Na maanisha finest kweli, yani simaanishi finest ya promotion. Ni finest namaanisha mchekeshaji ambaye nina asilimia 100.100 atawachekesha Watanzania. Anaitwa Sammy Kioko, yuko hapa kwa ajili ya kuwachekesha Ijumaa hii hapa.
Sawa, Sammy karibu.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwepo Tanzania?
Niko sawa.
Umeandalia nini wa Tanzania?
Ndugu yangu anajua nimepika vizuri. Bado sasa kupakua chakula wa Tanzania waikule. Friday. That is Friday.
Yes, yeah.
Yeah, Friday.
Sawa, na uliwahi kusikia kuhusu Tanzania na komedi yake na hata unaona kuna Wakenya wanakuja. Picha gani ulikuwa unaipata? Uliwahi kuwish kuja kufanya nini?
Kitu cha kwanza, Tanzania comedy ina grow sana. Sana sana sana. Nikiweza kupiga hesabu vile Churchill Show imegrow over the years, like it has been there for 15 years to achieve ile kitu wameachieve. Na sasa nikiangalia Cheka Tu ni kitu niliona ikikuja ikigrow na ndugu yangu hapa Coy, na naona imeweza kupiga mileage kubwa sana. So natarajia kwamba miaka inakuja pale mbili, mbili tatu, Cheka Tu itakuwa mbali sana.
Okay. Tofauti na Cheka Tu, ni vitu gani vya comedy vinakuvutia Bongo ambavyo unavifahamu?
Vya comedy.
Au watu wa comedy ambao unawafahamu?
Watu wa comedy Bongo wanafanya kazi mzuri kwa wale najua. Kwa wale najua sana wanapiga MC, wanafanya nini, wanafanya kazi mzuri kwa ujumla.
Okay. Nani na nani sasa unaweza kuwa mention?
Ni wengi hata watano.
Hata watano tu.
Nikianza na ndugu yangu hapa Coy, tuko na Madevo kama sijakosea, tunawaangalia pale online pia. Tuko na huyu madamu wetu anaitwa nani huyu wa wigi huyu, mama Mawigi huyu.
Mama Mawi.
Tuko na Lukinga, tuko na Beneficial, tuko na nani, tuko na Deo Gracious. Hao ni wale watu kati najua, nikiangalia Cheka Tu pale online ni watu labda wananifurahisha sana.
Okay, kitu gani ambacho pia kinavutia kwenye stand up comedy hasa kwa upande wa Cheka Tu kutoka Tanzania tukiachana na pia na comedy ya Kenya?
Cheka Tu ina grow, hiyo ndio kitu navutia sana, kinanivutia sana. Ni stand up ambayo inakuja kwa kasi sana na inapiga shughuli, wanatuchekesha pale.
Okay. Oi, by the way tunakamilisha mwaka 2020, au sio? Cheka Tu ina plan nyingi sana kwa mwaka ujao. What's the big plan is mwakani?
Bwana we, bwana we, bwana we. Plan nadhani tuliziona jana kwenye press ambayo haijawahi kufanyika press kama ile. Press ambayo inaongelea vitu vikubwa, vitu vya kidunia. Cheka Tu inajenga industry, haijengi show. Haijengi show ya siku moja, siku mbili na story hivi na vile. Yaani haitafuti fame ya story. Cheka Tu inajenga industry. Ukijenga industry unatanua wigo. Unatoka kwenye kumiliki nyumba moja kwenda kwenye kumiliki nyumba mbili, tatu na kumiliki nyumba mikoa, wilaya tofauti, nchi tofauti. Sasa sana unafanya real estate Tanzania, ukitaka kukua utaanza kufanya real estate Kenya, utafanya real estate Dubai na sehemu nyingine. Ndio Cheka Tu inachofanya. Kama unajenga industry, ina maana unatafuta kuconnect na industry zingine ili uweze kujifunza na kukua zaidi ya ulivyokuwa. Kwa sisi ndio maana unaona sasa hivi tunaita mchekeshaji kutoka Kenya, tunaita mchekeshaji kutoka wapi, na very soon utaanza kuona tunaita wachekeshaji kutoka Nigeria, wachekeshaji kutoka South Africa, kutoka Marekani, Uganda. Tunaongelea nchi ambazo tumekuwa tukiziangalia kama mifano kwetu. Sasa sisi tunavyokuwa ili kuprove kwamba tumekuwa, kwa sababu wachekeshaji waleti bila audience. Huyu Sammy Kioko huwezi kumleta kwenye audience ya chini ya watu 2000. Unamleta Kwa sababu umekuwa na unataka kukua zaidi.
Wewe na Diamond mna makubaliano gani? Kwa sababu moja ya chanzo cha ugomvi pia ni wewe umeingia mkataba na Diamond, umepewa Range Rover, na hata yule jamaa ambaye alikuwa mko naye mwenye Range yule naye pia kajitoa kwa sababu hiyo. Hebu tumalize hapo.
Jamani, mwenye range nani?
Alafu mbona kama furahi sana hapa.
Umemtaja Diamond, wewe unamtaja Diamond, unamchukulia Diamond kama nani?
Umepewa
Wewe vipi?
mkataba wako na Diamond ni
Ngoja, dunia sasa hivi ukimtaja Diamond watu wanasema who's that? Oh yeah man, that's the big man. That's the big guy right there. Yeah, tunavyomwongelea Diamond naomba tuweke heshima kidogo na tuwe na watu wenye adabu. We have to have respect on that guy, man. Makubaliano yangu na Diamond, nadhani time ambayo inaelezea makubaliano yangu na Diamond ilikuwa ni jana, kwamba Cheka Tu sasa hivi iko Wasafi Media, na lengo la kuwa Wasafi Media ni kupata support kutoka kwa big man, the giant man in this industry ya entertainment, namwongelea Diamond Platnumz. Kuwa pale ni kupata support ya kuweza kupata nafasi ya kufikia vijana wengi, na ndio maana jana tumetangaza tour ya kufanya comedy search ambayo itapita mikoa yote ambayo Wasafi Media imewasha. Kwa hiyo mwisho wa siku tupo pale kwa ajili ya partnership ya kibiashara ambayo inaweza kuwezesha sisi vijana kuwafikia vijana wengine ambao hatuwawazi, tunajiwaza sisi. Vijana ambao wako huko ndani chini huko vijijini ambao hawawezi kufikiwa kwa nguvu ya Koi, wanahitaji nguvu ya Diamond na Wasafi Media kama platform ambayo inaweza kuwafikia. Kwa hiyo makubaliano yetu na Diamond na mapatano yetu na Diamond yako hivyo clear kwamba tunaenda kufanya haya masuala ya Range Rover achana nayo.
hamna Range Rover.
Tunaenda kufanya kazi, tunaenda kujituma, tunaenda kufanya ni ile ile Cheka Tu ambayo ilikuwa ikijituma kabla haijapata support ya mtu, ikapata support ya watu, baadhi ya watu, na ilipofikia hapa sasa imepata support kubwa ambayo tunaamini kutokea hapa tutafikia watu wengi sana. Kwa makubaliano yangu na Diamond, wewe yanakutisha kwa sababu Diamond ni mkubwa.
Okay.
Watu wasichokijua, Cheka Tu imekuwa ikiongozwa kwa fedha za hadi kukopa, hadi kuomba washikaji, yani mwanangu support, tufanye hivi tufanye hivi. Mmoja ya watu waliotusupport mpaka leo ananidai milioni 10 ni Isiaka. Sijawahi kutaja kokote. But that guy hajawahi kusimama sehemu yoyote akaongea vibaya. Hajawahi kusimama sehemu yoyote akasema amewahi kunikopesha. Ila jamaa alinikopesha. Show ya hapa hapa Mlimani City.
Milioni 10.
Venue ya hapa kulipa ni milioni 30. Sasa unapata wapi milioni 30? Hauna sponsors wa kutosha na unataka kuandaa jukwaa ambalo litatangaza vijana. Kuna watu ambao wana moyo wa kufanya hivyo, kusaidia kwamba wewe njoo, hebu shika hivi, hebu fanya hivi. Kwa hiyo Isiaka ukiniona naongozana naye, hata ukiniona siongozani naye, I appreciate this man. Amekuwa ni mtu ambaye simsemi kwa sababu mnaniona na Isiaka sasa hivi. Isiaka amenisupport alafu hakumwambia mtu na hakunikopesha kwa riba. Ananiambia mwanangu, hii hapo piga kazi. Piga kazi kwa sababu mimi naamini katika vijana na invest katika vijana. Ila watu wanaofanya mazuri unafikiri kwanza media nyewe mnaongelea watu wanaofanya mazuri. Nyewe mnatafuta chokochoko, nini, fiko fiko, kimefanyika hiki, kimefanyika nini, kimefanyika nini, twende tukamweke pale tumwanike.
Mazuri ya Isiaka lakini
Ila wanaofanya mazuri hawawekwi. Hata Mondi hatuongelei mazuri yake. Leo pa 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 Mondi, Mondi Mondi. Litaanikwa la Mondi baya.
Sawa, mnafuatilia Cheka Tu. Hivi karibuni inaelezeka kwamba kuna mgawanyiko, kuna waliokuwepo Cheka Tu wametoka. Hilo swala wewe binafsi ulisikia?
Mimi nimeisikia leo. Nimesikia tu leo. Lakini kazi ni kazi. Watu wakiamua kugawanyika ni sawa tu. Unajua ni vizuri pia unatakia kila mtu mazuri tu.
Sawa, huko kwenye Churchill, hii migawanyiko ya mtu sasa anajiona kakua na kaamua kutoka sehemu ambapo alianza, kwa pale Churchill ikoje? Ama wewe ulishakutana na hizo scenario, yani kuna wachekeshaji wote ambao uliwaona wao wakaondoka aidha kwa wao kuamua au Churchill kuamua, tofauti na kina Eric ambao tunawafahamu?
Mimi nasema kila mtu akona fursa ya kufanya kitu anataka. Ukiamua kutoka kama usaidiki, ukiamua unatoka labda kwa roho mbaya, show itaendelea tu. Hata mtu akiamua kutoka Churchill Show, Churchill Show itaendelea kuwa Churchill Show na itazidi kupaa.
I think pia ili alijibu pia Koi.
So
Sawa,
Maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanazungumza maneno mengi sana kwamba sasa hivi imevunjika, Cheka Tu iko kimpango wake na watu baki wako kimpango wao. Kitu gani hasa kimetokea?
Swali gumu sana ni kwamba kwa nini linatengenezwa swali la Cheka Tu imevunjika, alafu mnasikia tunatangaza Cheka Tu. Yaani nyie kusikia kwamba kuna show Cheka Tu tarehe 27 Ijumaa hii hapa inamaanisha kwamba Cheka Tu haijavunjika,
wao walionekana wanafanya show hapa juzi.
which has been there, imekuwepo tangu na tangu. Yaani show za individuals zimekuwepo, show za wachekeshaji walio perform Cheka Tu kufanya show zimekuwepo. Lakini tusema sasa hivi kwa sababu kuna scenario inatengenezwa ambayo si ukweli, Inaonekana kama ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa kipushiwe hivyo. Kuna watu wanataka kufaidika kupitia hilo. Sasa mimi kiukweli nasema hivi, ukweli ni kwamba wachekeshaji wote wanaopita Cheka Tu mnaweza mkawaona wote wanaanzisha show, kwa sababu Cheka Tu ni platform huru, haijamfunga mchekeshaji. Ni platform ambayo inakupa wewe nafasi ya kuonyesha kipaji chako. Ukijiona umejitosheleza, unataka kuanzisha cha kwako, uko free kuanzisha, na ni heri kabisa.
Kwa hiyo jamaa wametoka kwa amani, si ndio?
Bro, mimi nimekwambia ni nani alinioji jana nikamwambia nikikuonesha chat za Jomasa na mimi utaamini kama story unazosikia huku ndio hizo zilizopo.
Sawa, story.
Sisi tumetengeneza platform. Mimi nilianza Cheka Tu peke yangu bila mchekeshaji yote. Hawa wachekeshaji wote unaoona umeona Cheka Tu ni walikuja kuomba kuperform. Na mimi siwezi kumkatalia mchekeshaji kuperform kwa sababu hii ni jukwaa nimaanisha kwa ajili ya wachekeshaji. Sasa nikimkataza mchekeshaji kuperform inamaanisha nini? Na akisha perform akakua akasema na mimi nataka kuanzisha show yangu. Nadhani ni kitu muhimu sana kusema bwana heri akaanzisha. Sasa kuna kuanzisha kwa njia mbili. Anaweza akaanzisha na Cheka Tu ikawa nyuma yake ikawa inapush hiyo show yake, au anaweza akaanzisha na yeye akaendelea na Cheka Tu ikaendelea kupush comedy ili iweze kuwapa nafasi wachekeshaji wengine. Lengo ni kuanzisha platform ambayo inaweza ikatoa nafasi kwa wachekeshaji wengine wengi.
Sawa, watu
Na hizi story ambazo zinazungumzwa mtaani kwamba washikaji wamejitenga kutokana na maslahi, kwamba jamaa au kuna cash ambayo ulikuwa unaipiga nyingi kuliko wao, ndio maana umeamua kujitenga kuanzisha kitu chao. Story hizi ni za ukweli au ni za uongo?
Sasa hizo story za imesemekana hivi imesemekana vile, siwezi kuwa na jibu lake kwa sababu ni story ambazo zinaongelea na watu hata ambao husiki na Cheka Tu. Yaani watu ambao hata hawahusiki kabisa na wachekeshaji wala Cheka Tu wala Cheka Tu kama platform. Kama mtu ana ma story yake ambayo ametengeneza, inabidi sasa atafutie justification ile ambatanishe na story hiyo. Lakini hiyo story mimi jibu lake naweza nikawa sina, kwa sababu how do I prove kwamba nilikuwa sifanyi hivyo au nafanya hivyo? Kwa sababu kama nilikuwa nafanya hivyo na kuna wachekeshaji wametoka Cheka Tu, sasa Cheka Tu inaendeleaje? Ina maana ilikuwa inatakiwa ife, yani huo ndio ulikuwa mwisho wa Cheka Tu. Lakini mimi nimeendelea kufanya Cheka Tu kwa kujituma, kwa kuangalia kabisa kwamba najenga platform ambayo itatoa nafasi kwa Watanzania. Hicho ndio naendelea kukifanya. Na hicho ndo ninachokipigania zaidi kuliko story ambazo zinaongelea.
sawa, Koi.
Cheka Tu imeanza kuongelewa sio leo, lakini hii story inakuwa kubwa kwa sababu wachekeshaji wa Cheka Tu waliokuwa na perform Cheka Tu wameenda kuperform show nyingine. Sasa wale wachekeshaji hawakusainiwa na Cheka Tu. Cheka Tu haijasaini mtu. Kwa hamna baya lolote lililofanyika.
Sawa.
Yeah.
Watu wanaamini wale watu waliondoka walikuwa na audience yao, na audience ya Cheka Tu iliongezeka kutokana na members kuwa wengi na wote walikuwa wanafanya vizuri. Sasa unatangaza una show, wao walitangaza una show na ikasemekana show yao imejaza, kwamba wengine wanaamini kutakuwepo na upungufu wa watu kwa sababu wale members hawapo kwenye hii show hakuta. Hilo vipi hujaliona labda, na sababu nyingine unaweza ukaeleza kwa nini wale waliamua kujitenga?
Video wewe unakuja Cheka Tu. Yaani wewe sio mtu wa wewe uisikii Cheka Tu unaijua. Kwa kama unaijua Cheka Tu, mimi naomba tubeti. Tubeti kwa mantiki ya kwamba tuwekeane tu hela. Kama show itojaza kesho, basi hiyo story unayoniuliza itakuwa ni ya kweli.
Kwa mauzo ya tiketi yameenda vizuri.
Mimi nimesema tu hivyo. Sasa mimi kama najisemea hivyo na mauzo ya tiketi sio mazuri, basi nitakuwa mimi najiua mwenyewe. Namaanisha hivi, wewe njoo kesho, prove to me kwamba people are not coming to Cheka Tu kwa sababu kuna mchekeshaji fulani hayupo.
Okay. Wako
Na wachekeshaji wapo. Hivi tangu Cheka Tu ianze, ni nani ameshai kuona Cheka Tu ikitangaza mchekeshaji fulani tofauti na international artist ambaye tunakuwa naye? Hamna. Cheka Tu waga inatangaza show, alafu watu wanakuja wanakuta wachekeshaji ambao hata walikuwa hawajawapanga, hata ambao walikuwa hawajui. Na hivyo ndivyo wachekeshaji wote wamepata majina Cheka Tu. Kwa sababu Cheka Tu inachofanya ina promote platform, then ukija kwenye platform utachoose umpende nani nani usimpende. Kwa wachekeshaji wa Cheka Tu wako karibia 50. Karibia 50 ambao sasa tuna verification ya kwamba huyu anachekesha, huyu anaweza, huyu anaweza. Karibia 50.
ambao ndo sasa hivi wako tofauti na waliojitoa.
Awala hata hao unaosema waliojitoa utashangaa kesho.
Okay. Wanarudi.
Mimi sijui.
Hebu tuambie
Mimi sioni kama kuna mchekeshaji kajitoa kwa sababu Cheka Tu haijawahi kusaini mchekeshaji.
sababu ya wao kwenda kufanya show yao nyingine ambao na wanajua walikuwa wanapita kwenye platform kama kukua ni ipi?
Sababu ya wao kufanya show yao nyingine.
Yaani kujitoa kwa lugha nyingine.
Wao akina nani? Yaani unajua
Wale kuna kina Deo, kwa sababu mmoja wa watu ambao walikuwa wakipata nafasi kubwa hadi wengine wakawa wanalalamika kwamba unapendelea ni Deo. Na hata alipokuja Eric ulikuwa unampa nafasi kubwa, ila naye sasa hivi hayupo. Lakini kuna wengine yule kijana Joel Master hayupo. Hao wote ambao watu walikuwa wanategemea ni vijana wako sana na mara nyingi mlikuwa mko nao.
ndugu waandishi, naomba niwaulize, tumeenda vyuo, tumesoma, tumeenda shule. Shule tumebahatika kwenda shule yote. Nani bado yuko kwenye hiyo shule aliyosoma?
Kwa hichi ni chuo.
Wote mko sehemu ambazo mnafanyia kazi, si ndio? Basi tuendelee kuwa hivyo. Yaani
Kocha kati hapo walikuwa wanasukwa.
tuendelee kuamini kwamba kuna sehemu ambayo tunapita kwenye maisha ni kwa ajili ya kukua na kwenda kutafuta cha kwetu au kufanya kitu kingine, na si dhambi. Na ndio maana mimi unaona hakuna nayemuongelea vibaya, hakuna anayemsema vibaya, kwa sababu hakuna aliyefanya jambo baya. Huyo Deogratias ambaye unasema mimi nilikuwa naonekana nampendelea, naonekana simpendelei, yule jamaa is talented. Kwa kama yuko talented, mimi sizuii talent yake. Natakiwa kumpa nafasi yeye aamue afanye nini kutokana na nafasi aliyoipata. Sasa habari ya kwamba Deogratias kwamba alikuwa anaonekana kama alikuwa anapewa nafasi vile, kama alikuwa anapendelewa, hata alivyokuja Omondi yeye ndo aliwekwa kwenye cover. It was the time. Na ndio nilichokuwa nasisitiza kila siku. Time will come, Watanzania watamuelewa Deogratias. Time will come, Watanzania watamuelewa MC Kisoli. Kwa kama time imekuja MC Kisoli kajielewa, kaona atengeneze show yake. Kwa nini tunaichukulia hii kama ni kosa, kama ni issue ambayo amekusaliti? Hajanisaliti. Amefanya kile ambacho kinaendana na muda. Hajanisaliti. Mimi sijasalitiwa, mimi sio Yesu. Sijawahi kusalitiwa mimi.
Sawa.
Mimi sijawahi kusalitiwa hata na mpenzi. Show ya kesho isipochekesha, yani akiondoka mtu anasema show mbaya.
Kijaza.
Mimi hapa naacha comedy. Sikiliza, mimi nasema hivi, naijua media ina keep memories. Media ina keep memories. Kuna watu sasa hivi tunawaattack kwa maneno tunawaataka kwa maneno waliyoyaongea kipindi hicho. Media ina keep memories. Show ya kesho ikiwa mbaya, mimi naacha kuchekesha, naacha na urahisi.
Wako.
Kesho kutwa, samahani, nataja kesho. Kesho na awamu na show, kesho kutwa naongelea tarehe 27 Ijumaa. Show ikiwa mbaya ya Cheka Tu, jukwaa la Cheka Tu linakufa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.